Nimesaini kuacha kazi? Mbona kama saini yangu kweli?
Walisema haolewi kaolewa. Na nani kaolewa? Walisema haolewi kaolewa. Huyu bosi nchoko naye anameremeta, anameremeta. Huyo Yombo anameremeta, anameremeta.
Jambo. Ndo nakuja kazini sasa hivi saa 7. Mtoto wa kiume. Habari za unywaji.
Wewe umeamka asubuhi ukasema leo naenda kumtukana mwanajeshi. Sio? Mimi ni mwanajeshi, unaogopa? Mimi ni mwanajeshi.
Ah, mwanajeshi.
Sasa
Afande, ujambo? Salute. Mshenzi leo utaacha kazi. Shwari, afande. Eh?
Mimi sikia, nikwambie kitu kimoja. Unajua kila siku tunakuangaliaga humo ofisini, tunakuangaliaga.
Eh.
Sasa umbwa sake ni eti unajiona ni boss. Una boss gani wewe?
So umeshaniita mbwa afu unaita mimi bosi.
Wewe una boss gani?
Shwari. Sina bosi mimi namkia mimi ni mbwa.
Na mke wako anajua, anamjua mwanajeshi Ndaro. Mke wako nikiwa narudi ananiambia, "Ah, Ndaro, mwanajeshi tuimbie."
Eh.
Ika naimba.
Ah.
Watu hivi watu wakamwaga hela, wanamwaga hela.
Wengi wanajaa wanamwaga hela na kushangaa mshenzi wewe.
Na huwa mimi siwezi kufanya kazi za ulinzi, nimesema.
Si ndio na mimi nashangaa kuja kuomba kazi.
Mimi niwe mlinzi kila siku, mimi mwanamke.
Unaona?
Siwezi kufanya kazi za ulinzi. Kila siku niko pale getini, wanapita warembo, wanapita wanawake kibao.
Si ndio?
Juzi juzi yule jamaa anakuja ananiambia, "Oh, niuzie hii TV ya bosi wako."
Uka
Nikamwambia alete hela, akaita advance. Hapa haja nimalizia, nikampa TV.
Aha.
Akimalizia nitafungua ofisi.
Eh. Pombe ni nzuri sana. Ni nzuri. Umeona ninavyoongea? Mimi nilikuwa sijui kabisa.
Mimi nakwambia na yule mtoto wako wa kike yule yule.
Umefanya Eh.
Yule yule. Hata hivyo siku hiyo ashukuru sababu mliwahi kurudi. Alikuwa ashaniambia ila shida. Ah, sasa ila shida.
Ndaro, Ndaro, Ndaro manadi sijui unaitwa Ndaro.
Fanya.
Eh?
Sikia mbwa.
Nasikiliza mimi mbwa kabisa, mbwa koko.
Mimi sio
Naitwa Yombo mbwa koko, utayalipa haya kenge wewe.
mimi sio Ndaro. Mimi ni mwanajeshi, mimi ni mwanajeshi.
Ni sikweli sio Ndaro, ni mwanajeshi.
Full combat, nimevaa magwanda.
Leo komba tutaenda kuifanyia kweli.
Taifa linaniangalia mimi niweze kusimamia haki za wanyonge.
Aha, sasa
Mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia haki za wanyonge. Mnawanyonya wanyonge. Wewe ni mnyonyaji.
kweli mimi ni mnyonyaji, sio mwana mdomo wangu ulivyo.
Mke wako ananiambiaga yote, wewe ni mnyonyaji.
Eh.
Humfikishi, humridhishi.
Na wewe nisha kunyonya.
Humridhishi, humfikishi.
Wewe naongea na wewe, nisha kunyonya.
Sasa ule mshahara unaonipa ni mshahara wa kumlipa binadamu.
Aha. Nataka nikupe transfer to job, from job to home.
Yaani mimi kitu kikubwa mimi nachofaidi hapa kwako labda ni mapenzi.
Eh.
Mke wako sio akiamua ni bless, ila kusema eti mambo ya mshahara haifikishi kokote, haifikishi kokote.
Yani anakubless. Au enjoy. Ehe, sasa
Kwanza wewe una akili kweli wewe?
akili sina. Kwa hiyo hapa nakupa transfer, alafu naenda kumpa transfer huyo mke wangu anayekupa penzi. Sawa? Mshenzi nitamfumua leo, nitampiga yule.
Hivi sikia, ngoja nataka nikupe kazi.
Anakupa kimbulu kama wewe mpo una akili.
Sikia, nataka nikupe kazi.
Haina shida, utanipa kazi. Au utaki kufanya transfer na kupeleka jeshini.
Unaweza kutembeza vyombo mtaani kama wale waha. Tulia.
Kuweka magofi namchezea mwanajeshi. Mimi naweza nikakuweka ndani. Kuna watu huwa wanaletea ujinga hivi na weka ndani, weka ndani. Kwa hiyo mwanamke namweka ndani. Au mwanaume namweka ndani. Alafu baadaye naomba rushwa, akinipa rushwa wanaondoka.
Aha, unaweka ndani watu, unaweka ovyo ndani watu.
So kwanza yule mtoto wako wa kike kwa.
Kawekwa ndani na yeye. Subiri, mpumbavu wewe.
Ngoja sikia. Unatumia kinywaji gani?
Usiendelee kuongea, ushanipandisha hasira, sawa? Toa mkono hapo.
Unampiga mwanajeshi.
Nataka nipige nani? Nitakuchoma kalamu pombe hii.
Hey. Piga, piga. Huu mwili nimepewa bure. Malaika wananilinda, Mungu yuko nami. Pombe hawezi kufanya mimi eti nionewe. Siwezi kudhalilika mimi. Piga, piga kwani shilingi ngapi? Piga, piga. Mwili si huu hapa, piga. Choma ua, choma kabisa.
Marehemu alikuwa analembua. Haya.
Choma ni nifanye chochote unachotaka. Piga. Piga sasa niue, niue. Piga sasa. Piga.
Zamu ya kuacha kazi.
Unanipiga.
Unataka ufanye nini? Rudisha kama wewe mwanaume, rudisha. Rudisha, rudisha.
Unatafutia kesi.
Njoo saini hapa baba, saini, saini hapa baba.
Wanajeshi. Kufanya ni saini, ni saini.
Saini, na nataka nikupigie transfer home to job to home.
Ni saini kwamba
Shika hii kalamu mteze.
ni saini sitaki kazi.
Hakuna kazi.
Sasa hii
Yeah. Yes.
sasa hii ni kazi ya kumsumbulia mtu.
Amna, hakuna kazi ya kumsumbua mtu, mshenzi wewe.
Kingine na mbensan.
Kingine ya kusaini ila hii, umeona hii kilobo kichwani? Wake inakaa masaa 5 6. Ukiingia huko kutana supplies, kila kitu kinakata. Sasa hii ni ya kwako, sawa? Ukiwa na muda wako usome.
Unaweka
Iweke, hii nimeweka mshahara, ukitoka hapa nenda benki na transfer hela. Sawa? Kuna milioni 3 kwa kulinda nini? Kwa kulinda Ikulu. Nenda nyumbani. Leo sijali, leo mlinzi nipo.
mimi ndo nimefika na hapa hapa ni uweni.
Lala. Ukiamka leo utajua ujui. Maskini, sijui kamejinya, kananuka ovyo ovyo, kananuka shida. Nenda. Bye. Utalipa, sijali. Nie.
Halo?
Halo?
Shikao.
Halo?
Shikao, shikao.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Samahani bosi. Nimeamka hapa asubuhi nakutana vitu vya kutisha yani.
Ah, ya kutisha. The drunk is finished.
Yaani najiangalia mfukoni najikuta nina maana nini na mabarua barua eti nimesaini kuacha kazi.
Ah, hiyo ni barua ya mjumbe, ni barua ya kuacha kazi. The drunk is finished.
Sikia bosi, yani sielewi kabisa. Afu naona kama ni saini yangu, yani nimekuta kwenye barua nimesaini eti kuacha kazi.
Uko wapi? Uko nyumbani?
Ya, nafikiri nitakuwa nyumbani hapa.
Hiyo ni barua ya kufanyia kazi nyumbani.
Mbona sielewi bosi? Ngoja nije kazini hapo kwanza.
Yaani kwangu au na sasa hivi utaanza kufanya kazi kwako.
Yaani sielewi, hebu ngoja nije ofisini hapo.
Hakuna kuja ofisini, linda maisha yako. Sasa hivi getini kwangu hakuna mlinzi, sitaki mlinzi tena.
Kwani ilikuwaje?
Ilikuwaje? Utajua ujui. Kumbuka vizuri, utajua ulianzia wapi.
Nakuja hapo sasa hivi. Halo? Halo? Halo?